Kwanza lazima tuanzie kwetu. Sisi kama Simba tumepokea matokeo ambayo lazima nikiri mbele ya kamera ametumiza, lakini this is yote itakavyokuwa ndio mambo ya mpira. Kimsingi tumepokea ametumiza, lakini tumeyakubali, lakini pia tumeyasahau, kwa sababu moja ya msingi wetu kuona namna ambavyo tunafanya vizuri katika mashindano ya shirikisho, kwa maana kwamba kwenda robo finali na hatua nyingine zinazoendelea. Moja ya msingi wetu tuliamini kwamba tutakwenda kupata matokeo mazuri katika hali ya Algeria, lakini hayakuwa hivyo. Kwa hiyo kimsingi tunaendelea kujipanga na imani kwamba tuna mechi nyingine weekend inayokuja, kuona namna ambavyo tunajipanga vizuri na kuweza kuchukua point tatu. Na niwaambie wana Simba, niwape pole, haya ni matokeo, performance ya timu kila mwana Simba ameiona. Kimsingi tumelizika na performance, lakini hatujaridhika na nini? Na matokeo.
Matokeo hilo tu, yani performance kidogo ilikuwa vizuri, ila matokeo
Yeah. Alhamdulillah. Unajua siku zote wanaosema aliyekula kala huwezi kumfananisha na yule ambaye anafanyaje? Aliyokaa.
ajala.
Sisi leo ukiangalia katika haya mashindano, ukiangalia kwenye msimamo, sisi tuko kwenye nafasi ya pili au kutupeleka ya tatu sio mbaya. Tuna pointi tatu na magoli tunayo. Kuna baadhi ya watu katika mashindano wanajaribu kutafuta hata goli bado hawajapata bahati ya kupata hilo goli. Sio pointi.
Yani CS Sfaxien ambao mnakuja kukutana nao hapa,
Kuna hayo timu haijawahi kupata hata goli. Na ndio maana nikwambia Jafet, njoo tarehe 10.
Una mengi ya kuzungumza.
Moja la kutaka kuzungumza siku hadi siku, ukimwona mwanadamu mdogo anazidi kuwa, basi lazima ukubali kwamba kuna kitu kinaongezeka kwenye akili yake. Jana na imani katika timu moja imerudi, mlikuwepo airport, ndivyo sivyo?
Ndivyo, kuna kifo na usingizi,
Msemaji wao alisemaje? Mmoja alisemaje, lingine anakwenda kucheza mechi aina gani na nani?
mechi ngumu. TP Englebert
Aliposema kwamba anachukua sita alikuwa nani?
walikuwa wao, sio yeye.
Sasa hivi wanasemaje?
Mechi ni ngumu kwa sababu wameliona kundi na mwenendo vile lilivyo.
Kwa nini? Sio kwa sababu ndo kwanza wanaanza kukua, wanaweza kupata akili.
Kwa hiyo pale walikuwa watoto. Mbona wakosea adabu Mikoi Kisugu?
Ndo kwanza wanaanza kupata akili. Lakini mimi nizungumzie sana timu yangu na mashabiki wa Simba. Performance ya timu yetu tumeiona, na msingi mkubwa wa mashindano kuweza kucheza robo. Tumepoteza mechi lakini hatujapoteza malengo. Na msingi mkubwa katika haya mashindano ya shirikisho au mashindano ya klabu bingwa, moja ya msingi sahihi ni kupata matokeo mazuri katika uwanja wako wa nyumbani. Na ndio maana ukiangalia kwa asilimia 99, ukianzia klabu bingwa pamoja na shirikisho, watu wengi waliopata matokeo wamepata matokeo yakiwepo wapi? Nyumbani. Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba, kesho kutwa tuna mechi katika uwanja Benjamin William Mkapa. Kama kweli tunaamini tunahitaji kuiona timu yetu inatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, maana yake mashabiki lazima tukacheze pati yetu vizuri katika uwanja Benjamin William Mkapa. Moja ya tatu ya matokeo mazuri kwenye Simba Sports, mara nyingi nasema na nitaendelea kusema, ni sisi mashabiki tunapokwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Itakuwa ni aibu sana, itakuwa ni fedheha sana ukubwa wa klabu kama Simba kucheza uwanja wa nyumbani alafu kupoteza pointi zote tatu.
Nikuulize,
Niulize,
tarehe 10 kubwa hasa uliokuwa unataka kulizungumzia ni lipi?
nilijua kwamba kuna baadhi ya watu wataongezeka akili kwa sababu akili zao zilikuwa ndogo. Na wewe umeithibitisha la tarehe 10 limekwisha, kwamba msemaji wao sasa ndio ameanza kupata akili, anawaambia kwamba tunakwenda kucheza mechi.
Hilo la akili umezungumza, usinitafutie ubaya. Hilo la akili umelizungumza wewe.
Kwa hiyo tarehe 10 kusudio langu ndio hilo, kuona namna ambavyo watu kila wanapozidi kukua akili wanaendelea kufanyaje.
Kwa hiyo mlijiona mnakwenda kulidhalilisha taifa kama ambavyo ulizungumza.
Sisi hatujadhalilisha taifa, kila mmoja ameona. Ni kweli tumepoteza, hakuna mtu anayefanyaje, anayekataa.
Sasa ulipokuwa unasema kwamba kuna mtu atalidhalilisha taifa, ulikuwa ukimkusudia nani?
Wewe uliangalia mpira?
Umecheka. Yote nimeangalia.
Kama uliangalia hivi ilikuwa na hadhi ya klabu bingwa, hivi ilikuwa na hadhi ya shirikisho kiuasilia.
Ya klabu bingwa ilikuwa klabu bingwa, shirikisho ilikuwa shirikisho.
Yenye nisikilize.
Tunajua kulikuwa na klabu bingwa, kulikuwa na nini?
Na shirikisho.
Mechi zile umeangalia?
Nimezitazama.
Mechi yenye hadhi ya kuitwa klabu bingwa katika zile mbili ipi?
Ilikuwa ni ya Simba ya Young Africans.
Maliza maneno bwana. Maliza maneno usikimbie.
Simeelewa. Ulimi hauna mfupa bwana. Mbona mnanishikilia hapa? Ulimi hauna mfupa, kuna kuteleza bwana.
Jafet, lazima nikiri kwamba Simba tuna mabadiliko makubwa sana kwenye uchezaji juu ya timu yetu. Na hii leo kwa mara ya kwanza nizungumze, ni uombe sana uongozi wa Simba. Niwaombe sana mashabiki wa Simba. Katika mtu ambaye anahitajika kulindwa usiku na mchana, kocha wa Simba Mwalimu Fadlu.
Kwa sababu zipi?
Moja, mpaka hapa tulikofika, wachambuzi wa nchi pamoja nanyi waandishi wa habari mlikatia matumaini Simba juu ya mashindano haya.
Yaani shirikisho.
Mkatengeneza maneno mkasema Simba haiwezi kufanya vizuri kwa sababu timu yao ndio kwanza inafanyaje? Inajengwa. Nyinyi waandishi, mmoja wapo kwa wewe Jafeti.
Nimo kumbe.
Lakini leo Simba tumeona ilivyocheza na Al Tripoli. Tumecheza ugenini, Simba ikaenda suruhu, ndivyo sivyo? Lakini tukatoka tukaenda tena Algeria. Nendeni mkaangalia rekodi za Algeria pindi endapo Simba anafanyaje? Anapocheza, tumefungwa goli chache 3. Tumefungwa goli chache 2-0. Lakini juzi watu mmeona performance ya Simba, tumefungwa 2-1, tumekubali na matokeo, hatujaridhika na matokeo, lakini performance ya Simba kila mmoja amefanyaje? Ameiona.
Kwa hiyo performance ambayo
Kwa hiyo kikubwa kuona namna ambavyo Simba zidi siku hadi siku inafanyaje? Inabadilika pindi ambapo inapokwenda kucheza wapi? Ugenini. Na haya malengo yetu, ili uweze kufanikiwa katika mashindano ya klabu bingwa au shirikisho, lazima utengeneze principle ya kwenda kuchukua pointi wapi? Ugenini. Lakini matokeo ya Simba kwa kadri siku inavyozidi kwenda inatutengenezea matumaini wana Simba kuona namna ambavyo muda si mrefu tutapata wapi matokeo wapi? Ugenini.
Niulize. Maana bado una flow kaka, una
Mimi nimefurahi kwanza leo umethibitisha kwamba ile ndio ilikuwa na hadhi ya klabu bingwa. Uliza.
Sasa wewe unanilisha maneno. Eh bana.